Sehemu pekee unaopata habari za kiburudani zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii basi ni hapa Zedee Media. Hivyo kama bado hujajiunga na sisi ni kwamba hujachelewa, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ili subscribe na kisha turn on notification, na hapo utakuwa umetisha ila kinoma noma, nikimaanisha kwamba utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari zote za kiburudani zinazozidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Bwana, tunafahamu kwamba mwaka 2022 ndo huu ambao tupo sasa hivi. Tunaishi kwenye mwaka 2022 Januari. Januari ilikuwa ni ngumu sana, ijapokuwa kwa sasa tunaimalizia. Leo ni tarehe 30 mwezi wa kwanza. Kwa hivyo tunaanza mwezi wa pili na ni kitu ambacho kila mmoja ameweza kukisubiria kwa mkubwa zaidi. Wengi wanaamini kwamba Januari ni ngumu sana, lakini pia wengine wanasema kwamba kama ukijipanga vizuri sana toka mwaka jana 2021 basi mpaka Januari mambo yako yatakuwa ni safi sana ile kinomanoma. Siku ya leo bibie Tanasha Donna ameweza kuposti katika peji yake Instagram akiwa anakula ugali mchicha, ugali kumuchicha. Na kila mmoja aliyeweza kuiona hiyo aliweza kufurahia, lakini kwa baadhi ya watu waliweza kuchukulia tofauti kabisa kwa sababu hiyo posti aliposti Januari. Kwa hivyo kila mmoja akaamini kabisa kwamba kwa sababu ni Januari basi maisha yamekuwa magumu sana kwa upande wa Tanasha Donna. Moja kati ya watu walioweza kuposti posti hiyo ni Juma Lokole, ambaye tunafahamu ni mtu ambaye mara nyingi sana hajivungi. Ana uwezo wa kuzungumza kila kitu ambacho anajisikia kukizungumza kwa sababu anaamini kabisa kwamba ni ukweli kile ambacho anakizungumza. Aliweza kuposti hiyo video ikimuonyesha Tanasha Donna akila ugali na mchicha, lakini pia akiwa anafundisha watu kwamba ugali na mchicha unaliwa hivi, kwamba unalishika tonge, ukishalishika tonge basi unafuata mchicha, hapo ndipo unakula ugali, kwa baadhi ya watu ambao labda hawajui kula ugali. Kwa hivyo mzee mzima Juma Lokole aliweza kuandika kwamba Januari iishe tu kwa sababu bi mkubwa mambo yalikuwa ni mabaya sana kwa upande wake kwa Januari, kila mmoja alikuwa analia kwa upande wake. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba Juma Lokole amemlenga moja kwa moja kabisa Tanasha Donna, kwa sababu alipoposti ile post Tanasha Donna aliweza kuandika caption kama hiyo akisema kwamba Januari iishe tu kwa sababu mambo yalikuwa ni magumu sana kwa bi mkubwa, akimaanisha kwamba kwa Tanasha Donna Oketch. Lakini pia maoni yamekuwa ni mengi sana, wengi wakisema kwamba ni kwa sababu umeona kwamba Zari the Boss Lady ameweza kujirudisha kwa mzee mzima Diamond kwa kuweza kuposti baadhi ya klipu mbalimbali akasikiliza nyimbo zake, basi na wewe umeamua umponde Tanasha Donna Oketch, au sio? Kwa hivyo wengi wanaamini kwamba Juma Lokole amefanya hivi kwa sababu anaona kwamba kwa sasa Zari the Boss Lady anachukua nafasi kubwa sana kwa mzee mzima Diamond, au sio? Na anachokifanya labda anafanya ili Tanasha Donna asirudi upande wa mzee mzima Diamond. Tunaamini kwamba Tanasha Donna aliweza kumove on kabisa kwa mzee mzima Diamond toka ameachana naye, hakuweza kumzungumzia hata siku moja, ijapokuwa amekuwa akisema kwamba anamheshimu na wala hata siku moja hatamvunjia heshima, anamheshimu kama mzazi mwenzake. Lakini hiki ambacho amekiposti Juma Lokole kimezua sura mpya sana katika mitandao ya kijamii. Kila mmoja amezungumzia la kwake akisema kwamba kwa nini uweze kuposti kitu kama hicho na kuzungumzia mambo ya Januari ukimaanisha kwamba maisha yake yalikuwa ni magumu na vitu kama hizo. Lakini tunafahamu kwamba Juma Lokole ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa na utani mwingi, na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akizungumza vingine ni ukweli na vingine ni utani tu. Katika hili hatujui kwamba amemaanisha kile ambacho amekizungumza au vipi, lakini baadhi ya watu ndio ambao wameweza kuchukua uelewa tofauti wakisema kwamba ameweza kufanya hivyo kwa sababu ya bibie Zari the Boss Lady, kwa sababu juzi kati aliweza kuzungumza, mzee mzima Juma Lokole aliweza kuzungumza na kusema kwamba Diamond ana mahusiano na Zuchu, na kile ambacho alikizungumza Zari the Boss Lady hakuweza kukipenda. Kwa hivyo hiki ambacho amefanya ili bibie Zari the Boss Lady aone kabisa kwamba yuko upande wake na vitu kama hizo. Bwana, katika hilo una maoni gani mpenzi mtazamaji wa Zedee Media? Stori zote za kiburudani utazipata hapa kwa kuweza kusubscribe tu channel hii. Usisahau kugusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha turn on notification, na baada ya kufanya hivyo utakuwa umetisha ile kinomanoma, na hapo sina la ziada.